Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mara moja wacha tuingie kwa neno. Tulikuwa tunasema tunasoma kitabu cha pili cha Wafalme kifungu ni cha 7 na mstari wake wangapi? Na mstari wake wa 4. Tunaanzia 4 chapter 7 verse 4. Ama tuanzie 3. Wacha tuanzie 3. Kitabu cha Wafalme wa pili 7 na mstari wa 3, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: basi kulikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Basi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukiendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Si wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waendee mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Mstari wa 6. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikilisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha mafarasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Waheti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Waje wafanye nini? Tulikuwa tumefika mstari wa ngapi? Mstari wa 6. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikilisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha mafarasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewajiri wafalme wa Waheti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Mstari wa 7. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, wakaangalia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema la pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha mradhi. Ndipo wakaambiana, mbona haya tufanyayo si mema? Leo ni siku ya habari njema na sisi tunanyamaza. Hey, haleluya. Leo ni siku ya habari njema na sisi mbona tunanyamaza? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku gani? Ni siku ya habari njema, wala sio siku ya kunyamaza. Leo ni siku njema, wala sio siku ya kunyamaza. Wacha tuombe tukiingia mara moja kwa neno. Heavenly Father, we thank you. Father of glory, we glorify your mighty name because of this opportunity, God, to be here. To stand in this stage is not, Lord, something is or simple things. But we know, God, only this is your will, this is your power. And why also we invite you, God, to be with us. We invite the Holy Spirit of God to be with us in this short time, God, we need to take here. Oh, hallelujah. We ask your manifestation here. We ask your transformation, God. Transform our heart, transform our mindset, transform everything, God, for your glory, for your glory. Jesus, Son of the living God, we thank you. We glorify you. Hallelujah. Let the glory and the power be to you. Tunakuwa asante Mwenyezi kwa kutukubalia na kwa kututenda mema. Neno lako liweze kuwa ni kama chakula katika mioyo ama nafsi zilizo na njaa, iweze kuwa kama maji ya utulivu, maji ya baridi Ambao Bwana wa majeshi yatakayomaliza kiu. Umesema wewe ndiye maji ya uzima, na kila atakaye kunywa basi chemichemi za maji zitabubujika kutoka ndani mwake siku zote hata milele. Oh, haleluya! Asante kwa sababu neno lako ni uzima, nao uzima unakwenda kutoa kwa mataifa wote walio mbali na walio karibu. In the mighty name of Jesus, we thank you, God, because every time we call you, every time we ask you, you do more than that we have asking, God. Now, God, oh hallelujah, glory be to you now and forever. In the holy name of Jesus, we pray and we believe. Amen and amen. Kama jinsi nilivyokuwa nasema, ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupia na nafasi tena. Leo nimetembelea mahala hapa, huwa unaweza kunikuta mahali kwingine ambako sio hapa, lakini leo imenibidi ama imenilazimu nije ili niweze kuzungumza na mtu, na huyo mtu ni wewe, kokote uliko ndugu yangu ambaye unanisikia au ambaye utakwenda kunisikia siku zilizoko mbeleni, ninasema ukaribie na Mwenyezi Mungu azidi kutubariki sote kwa pamoja. Shout hallelujah. Kwa majina anaitwa Moses Nsenga almaarufu Kataka Nita Jaji wa Mungu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na ninahudumu katika kanisa la Bethel Christian Center. Tunafanya chini ya viongozi, ma bishops, ma reverends, ma pastors na viongozi wengine kama kawaida. Basi nimependelea leo niweze kuja mahala hapa kuzungumza nanyi. Ninasema karibuni na Mungu wa mbinguni aweze kutubariki sote kwa pamoja. Tunayo mada ama topics tutazungumzia kupiga hatua na Mungu ama kutembea na Mungu. Yes, kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, kutembea na Mungu. When you walk with God, ni kitu gani kina happen katika maisha yako? Ni kitu gani kinatokea wakati umemkubalia Kristo kutembea na wewe? Wakati umekubalia Kristo kutembea na wewe, kuna mambo yanatukia, kuna mambo yanafanyika katika maisha ya mwanadamu. Hayo ndiyo maneno tutakwenda kuzungumzia, ama hiyo ndiyo mada ya siku ya leo, kupiga hatua na Mungu, kupiga hatua za imani pamoja na Mungu. Pray the mighty name of God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anatembea na mwingine kwa sababu tayari wamejuana. Yaani kutembea na mtu, huwezi ukatembea na mtu kama hamjuani. Kwanza kama msingi inatulazimu kwanza kuwa connected. We must be connected with God. There now you should give that right to work with him. Kwa sababu kama mjajuana na mtu ni vigumu kutembea naye, kwa sababu hata ukitembea naye utatembea na kauoga, kwa sababu hamjuani. Lakini mkishakwisha kuwa mmejuana, basi inakurahisishia ama inakuwa rahisi kwako kutembea naye. Yesu anataka tutembee naye. Bwana anahitaji tuweze kupiga hatua naye, hatua za imani, tuwe marafiki, rafiki wa karibu. Kuna wale wanaitwa marafiki, lakini bado kuna rafiki wa karibu, yaani ni yule rafiki wa ndani ambaye unaweza kumtobolea hata siri zako zile ambazo huwezi kumwambia kila mtu. Yesu basi anahitaji tuweze kuwa marafiki wake wa ndani, marafiki wake wa karibu. Haleluya! Tutakapokuwa marafiki wake wa karibu, basi tutapiga hatua naye, na mara moja unapopiga hatua na Kristo, ni mambo mengi yanatokea. Kwanza unakuwa mjasiri kuliko kawaida. Unapata huo ujasiri kwa sababu unatembea na mjasiri, unatembea na mfalme, unatembea na simba. Alisema mimi ni simba kabila ya Yuda, mimi ni simba kabila ya Yuda. I'm the Lion of Judah. Hey, yeye ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, the King of Kings, God of Gods, Lord of Lords. Unapotembea naye basi anakupea huo ujasiri. Na kitu kingine, unapokuwa rafiki wa mtu, basi mara nyingi unachukua tabia kama zake, unaiga tabia zake, unakaa kama yeye. Paulo ndiyo maana amesema, akasema pigeni hatua Amen. Lakini haitoshi kupiga hatua katika hatua za Paulo mtume. Yesu mwenyewe ametukubalia kuweza kuwa kama yeye. Yes, hiyo ndiyo assignment ya kila mmoja. We have that assignment to be like Jesus. We must change our behavior and behave like Jesus. Tunafaa tujeuze fikra zetu tuweze kufikiria kama Kristo anavyofikiria. Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu kama ilivyokuwa ndani yake Yesu Kristo. Ni nia gani iliyokuwemo ndani yake Kristo Yesu? Yesu alikuwa ni mwenye upendo. Yesu alikuwa ni mwingi wa rehema. Alisema, mimi sijaja kuwaangalia watakatifu, nimewakujia wenye dhambi. Yesu hajakuja kutafuta makanisa. Yesu hajakuja kutafuta mashehe ama mapastors, mabishops. Alikuja kumtafuta mwenye dhambi. Na ndiyo maana kila mara alikuwa anakula na kuchangia ama na kunywa na wenye dhambi. Hey, Wayahudi na Masadukayo walikuwa wakimpiga vita na kumuuliza, wewe kweli kweli kabisa inaonekana ya kwamba wewe ni mwenye dhambi. Mbona unakula na kuchangia na wenye dhambi? Mbona unatembea na wazinzi na makahaba? Mbona unatembea na wazinzi na makahaba? Yesu akasema, sio aliye na afya mhitajie muuguzi ama daktari, bali mgonjwa aliye na ugonjwa fulani ndiye anahitaji matibabu. Yesu hajaja kwa waamini, hajaja kwa watakatifu, alikuja kwa ajili ya mwenye dhambi. Yesu hajakuja kutafuta wenye haki, alikuja kumtafuta mmoja. In the book of Luke chapter 15, ukianza moja inasema ya kwamba, sema amen, ameacha 99, 99, akakuja kutafuta moja iliyopotea. Yesu amesema hizo 99 hazina haja ya kingine chochote, bali huyo moja ambayo imepotea. Akashuka kwa mstari, ukianzia mstari wa 11, kuna habari za mtu mmoja ambaye alikuwa na vijana wake wawili. Mmoja akamkaribia baba yake akamwambia, baba, nipe sehemu yangu ya mali, nipe pati yangu, ninataka kuitumia kama nitakavyo. Basi bila shaka alipewa na alisafiri kwenda nchi za mbali. Alipofika, Biblia inasema alitapanya tapanya mali zake kwa mambo ya anasa. Na alipotapanya tapanya mali zake kwa mambo ya anasa, njaa kubwa iliivamia hiyo nchi. Na kwa sababu kijana alikuwa amemaliza mali ama fedha alizokuwa amesafiri nazo, alianza kutamani chakula wala asingelipata. Biblia inasema kwamba alikwenda kutafuta kazi ya kuajiriwa mahali, akabahatika kuajiriwa na mfuga nguruwe. Kisha alianza kutamani hata mabaki ya nguruwe. Biblia inasema hata hayo mabaki ama maganda hasingalipata. Biblia inasema akafikiria moyoni mwake, ni watumishi wangapi ambao wako nyumbani kwa baba nao wanakula na kusaza? Ni watumishi wangapi wako nyumbani kwa baba wanakula na kusaza, nami ninakufa na njaa, nami ninaangamizwa na njaa huku. Nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekufuru, baba, nimekosa, sistahili kuitwa mwanawe, niajiri kama mmojawapo wa wafanyakazi wako, angalau nikapate riziki, nikapate chakula. Lakini baba yake, Biblia inasema alipomtazama kwa umbali alimwonea msamaha, ama alimhurumia. Alimhurumia kwa umbali. Kitu gani kinachosababisha baba yetu aweze kutuonea huruma? Ni wakati tumeweza kujijutia na kujua upungufu wetu na kujua upumbavu ambao tumeufanya na kumwendea na kumwambia, baba, nimekosa, forgive me. Akasema Angalau nikapate chakula ama riziki. Baba yake aliwaambia watumishi wake, chinjeni ndama aliyenona kuliko wote, mvikeni pete kidoleni na mumvalishe ama mumuvike joho ama kanzu iliyo bora kuliko zote. Tule tunywe, tule tunywe, tufurahi, kwa sababu huyu alikuwa amekufa na sasa yu hai, alikuwa amepotea na sasa amepatikana. Tule tunywe tufurahi kwa ajili ya mwanangu ambaye amepatikana tena. Hivyo hivyo katika ufalme wa Baba, anapokiri mmoja wa wenye dhambi, anapopatikana mmoja wa wenye dhambi, anapotubu na kuanguka mbele ya Bwana miguuni kwa Baba, Biblia inasema ni mwingi wa rehema, wala si mwepesi wa hasira. Baba yetu ni mwingi wa rehema, Baba yetu si mwepesi wa hasira, ila anagairi mabaya. Kila anayemjia, kila anayeanguka magotini kwake, kila anayemwangukia na kumwambia nisamehe, nimekosa, anakusamehe papo hapo. Unapoweka nadhiri ya kusema mimi ni mwenye dhambi, sistahili, Bwana ni mwenye rehema. Lakini ukifanya moyo wako mgumu na kukataa kukiri na kutubu dhambi zako, basi mshahara wa dhambi ni mauti, na kibali ama karama ya Mungu, Biblia inasema ya kwamba ni uzima wa milele. Hey, hallelujah. Sema amen. The words of sin is death, but the gift of God is eternal life in Jesus Christ our Lord. When you need to repent and to surrender your life in Christ Jesus, He is ready, His righteousness to forgive our sin. Yeye yu karibu kutusamehe dhambi zetu, lakini tunapofanya mioyo kuwa migumu, Biblia inasema ya kwamba bila shaka mwenye dhambi atakufa. Hey, hallelujah. The good news is Yesu hajaja kuangamiza wenye dhambi. Yesu hajaja kuangamiza pekee. Hicho sicho ndicho chanzo cha Yesu kuja ulimwenguni. Alisema katika Yohana Mtakatifu kifungo cha 3 na mstari wake wa 17. Yohana Mtakatifu akasema, mimi sijaja kuangamiza wenye dhambi, sijakujia kuleta hukumu kwa ulimwengu, bali wa ulimwengu waokoke ama waokolewe kupitia mimi. Biblia inasema maana Mungu hakumtuma, hapo ni 3:17 Yohana Mtakatifu. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Bali ulimwengu fanye nini? Bali ulimwengu uokolewe katika nani? Katika yeye. Huyo ni Kristo Yesu. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Haleluya! Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakaenenda na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Yesu ndiye nuru, alikuja ili tutembee katika yeye ambaye ni nuru. Kila atakayetembea gizani, bila shaka Biblia inasema atajikwaa, hatajikwaa, hatang'oa makucha ya miguu, hataanguka shimoni. Lakini atakayekubali hiyo nuru, atakayekubali kutembea katika yeye, atakayekubali kutembea pamoja naye, bila shaka mwanga huo ambao ni mwanga wa Kristo.
Utaweza kumwangazia naye akaweze kufika salama katika uzima. Tumesema kupiga hatua, kutembeya na Bwana. Unapotembea na Bwana tayari unatembea na Mungu Baba, the Trinity of God, God Father, God Son and God Holy Spirit. Sasa mtu anaweza kuogopa anapokuwa mwenyewe ama peke yake, lakini mtakapokuwa wanne, unatembea na ujasiri, unatembea bila uoga, unatembea ukiwa na makini, kwa sababu hauna uoga wa kitu chochote. Ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba in the book of Romans, waraka wa Paulo mtume kwa Warumi kifungo cha 8 alisema hatujapokea roho wa uoga ambaye aturudishaye katika hukumu, bali we have received the power and the power from God. Na hizo power ni power ya ujasiri, hizo nguvu ni nguvu za ujasiri. Sema amen. Hatukupokea nguvu, hatukupokea roho ya uoga, the spirit of fear, of fear. Hatujapokea spirit ya fear, tumepokea spirit ya nguvu ambayo ili yeye Aba, maana sisi ni wa Baba, sisi ni wa Mungu, sisi ni wa Bwana, hatuna uoga wala hatuna mashaka. Unapopiga hatua za imani pamoja na Mungu, unafanyika kuwa mtu wa maana katika society. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapo mwanzo hao watu ambao tumesoma wenye ukoma katika waraka, katika Wafalme wa Pili, Biblia imesema ya kwamba walikuwa wametupiliwa mbali na jamii na nchi. Sijui umetupiliwa mbali na kina nani ama na nini katika maisha yako. Sijui unapitia changamoto gani. Labda umetengwa na jamii, labda umetengwa na familia, labda umetengwa na serikali, labda umetengwa sijui na nini, labda hata fedha imekukataa, labda hata watoto wanakukataa, mume mke, mume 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 mke wamekukataa. Lakini wacha nikwambie habari njema ya kwamba utakapokubali kutembea katika nuru, utakapokubali kutembea na Bwana, basi utaweza kuleta manufaa katika jamii, utaleta manufaa katika familia, kwa sababu umekubali kutembea na Mungu. Hao watu walisemezana, ni kitu gani kinatufanya tukae hapa hata kifo? Ni kitu gani kinatusababisha tuweze kukaa hapa? Jiulize na wewe swali, ni kitu gani kinakufanya ukae mahali unakaa hata kifo kijie, hata kifo kikukujie? Hey, hawa wenye ukoma wakasema, tukirudi nyuma, nyuma kuna njaa, nasi tutakufa huko, na tukisema tukae hapa ni kifo vile vile, ni kifo mtupu. Lakini wakaweka imani, wakasema tuendee jeshi la Washami, tusonge mbele, tujipe moyo. Neno la Mungu linakujia siku ya leo, jipe moyo, never give up. Kitu ambacho kinamwangamiza mtu cha kwanza ni fear, uoga. Fear is an enemy of human being. Wakati utahisi uoga ndani mwako, huwezi ukaendelea. Adui wa mafanikio anaitwa uoga, wala sio hao wanaowaita eti ni mababu zako, mashangazi zako za ushago, wa ushago, eti ni wajomba ndio wamefanya hivi na vile na vile vingine ili usiweze kufanyikiwa. Uoga wako ndio umekufanya usiweze kufikia kitu ambacho ungekifikia. Fear ni adui wa mwanadamu. But neno la Mungu limetujia siku ya leo kutuambia ya kwamba usiogope, jipe moyo, piga hatua za imani na upige hatua hizo za imani katika Kristo Yesu. Ukitembea na Bwana bila shaka utafaulu maisha, utashinda maisha. Kuna wengine walikuwa kabisa na kipato cha chini Kuliko leo hii wanaishi kwao, leo hii wana magari zao, leo hii wanaishi maisha mazuri tena ya kuvutia, lakini bado wewe unajihesabia mara ngapi umefail. Hata kufail sio kana kwamba ni mwisho wa maisha. Unaweza kufail leo, lakini kesho Bwana akakutendesha ama akakufanikisha na kufanya mambo makubwa. Petro alimkana Yesu mara tatu. Petro alimkana Yesu mara tatu. Petro aliweza kurudi nyuma mara nyingi, lakini wakati alipokea nguvu za Roho Mtakatifu aliweza kutembea kwa ujasiri, aliweza kuhubiri habari njema. Roho Mtakatifu aliposhuka hiyo siku ya Pentekoste, walipokuwa chumba cha juu hapo Yerusalemu, Biblia inasema Petro alisimama akaweza kuwahubiria, akaweza kumshuhudia Kristo kwa ujasiri mkubwa, akasema hatujalewa mvinyo, sio pombe tumekunywa, bali ni Roho wa Mungu. Tumesema adui wa mwanadamu wa kwanza ni wewe mwenyewe. Unapojiogopea mwenyewe huwezi ukafika mahali. Usipokuwa na ujasiri ndani yako huwezi ukafika mahali. Na ujasiri hautokani na kingine. Ujasiri unatokana na yale maisha yako jinsi umeyatengeneza, umeyajenga juu ya msingi gani? Sema haleluya. Msingi wa maisha ni Kristo Yesu mwana wa Mungu. Yeye ni nuru, yeye ni nguvu na ana uwezo kwa kila jambo. Asante sana. Ubarikiwe sana. Haya basi, tulikuwa tunazungumzia haya tu. Tulikuwa tunasema ujasiri unatokana na maisha yako jinsi umeyatengeneza ama umeyajenga. Kama umejenga msingi wako juu ya ni kateina ama ni nini? Hizi mamiti shamba za Ukambani, kamteine. Kama umejenga maisha yako juu ya mambo mengine ambayo sio Kristo, huo msingi bila shaka. Mara nyingi katika haya maisha tunapopatwa na shida, mtu wa kwanza unaangalia kama ni mke na mmewe, anampigia mmewe simu. Kama ni mke, kama ni mme, anapigia ndugu yake simu ama mkewe. Ama kama una jirani ambaye ni rafiki, unampigia simu. Kama ni ndugu yako anafanya kwa government ama ako majuu, unampigia simu. Kama ni mtu mwingine ambaye unajua labda kwake huwezi ukapata usaidizi, unamtafuta ili akusaidie. Unapokwisha kuwatafuta watu wote na kuwakosa na unashindwa sasa kwa kuelekea, mara nyingi ndipo tunaelekea kwa Mungu. Tunasema gai, mambo yamekuwa mabaya, nimejaribu kote, nimetafuta kote, kwa marafiki, kwa jamii, kwa mapasta, kwa mabishop, kwa majirani, wale tuliosoma nao, wale tumefanya kazi na wao, mambo yameshindikana. Hapo ndipo tunamgeukia Mungu kumwambia Mungu, siwezi, nimeishiwa. Lakini wacha nikwambie ndugu yangu, hufai kuwakimbilia wanadamu kama hujamkimbilia Mungu. Mungu ndiye wa kukimbilia wa kwanza. Anaweza kupitia hao watu, anaweza kuwatumia hao marafiki, anaweza kutumia kupitia mtoto wako ama jirani ama ndugu ili aweze kukusaidia. Lakini unapomtafuta yaani mtu wa mwisho, unapomtafuta kisha kuishiwa ama kushindwa, huwezi ukapata usaidizi. Mungu saa zingine anakuangalia anasema, mimi ndimi wa mwisho, unanikimbilia kwa sababu umekosa wengine ambao watakusaidia. Ndipo mara nyingi naye akusaidii kwa mara ya kwanza, anaweza kukusaidia hata hivyo hivyo mara ya mwisho na yeye, kisha kabisa kutaabika vigumu. Wacha nikwambie, tembea na Mungu, piga hatua za imani na Mungu. Petro alimpigia Bwana yowe, lakini alimpigia yowe wa kwanza. Alikuwa na marafiki chomboni katika ziwa la Galilea. Yesu alitembea na miguu juu ya maji. Alipotembea na Miguu juu ya maji. Wanafunzi wake wakafikiria labda anaweza kuwa ni mzimu, sio mtu, kama ni jini. Hey, Yesu akawaambia, don't give up, ni mimi. Wakasema, Petro akasema, kama ni wewe uniamuru niweze kupiga hatua nami juu ya maji nikupate huko uliko. Yesu akamwambia Petro, bila shaka, njoo Petro. Petro akashuka chomboni bila uoga na ujasiri. Hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, Petro akaona uoga kwa sababu ya mawimbi, lakini tena moyoni mwake alianza kujisifu, alianza kujisifu na kusema, mimi ni wa ajabu, mimi ni tofauti na wenzangu. Hapo alianza kuzika na kuzama. Alipoanza kuzika na kuzama, hakuangalia ndugu zake walio chomboni, hakupiga yowe ama kupiga nduru kwa mwingine. Alimkazia macho Yesu mara moja, akasema, Yesu, nakuomba tafadhali niokoe na angamia. Na wewe wacha nikwambie ndugu yangu, kama unapatwa na matatizo, kama unapatwa na magumu ya maisha, mkimbilie Bwana, yeye ndiye makimbilio halisi. Mpigie yowe Bwana, umwitie yeye Bwana. Amesema, niiteni nami nitaitika, niiteni nami nitaitika, niiteni nami nitaitika. When you call Jesus, when you call Jesus, yeye yu karibu siku zote, naye atakusaidia. Lakini usiwategemee wanadamu, usiwategemee wanadamu. Hakuna msaada kwa mwanadamu, hakuna msaada kwa mwanadamu. Biblia inasema katika Zaburi ya 115, eti wengine wanategemea magari na mafarasi, wengine wanategemea wakubwa wenye vyeo serikalini, wengine wanategemea sijui nini na nini, lakini akasema, lakini sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tumeweza kuambatana na Kristo, sisi ambao tumekuwa kitu kimoja na Bwana, mategemeo yetu yamo katika yeye, tegemeo letu limo katika Jesus. Jesus is our, oh hallelujah. Matumaini yako yamo kwa nani? Maisha yako unayategemeza nani? Wamtumainiao mwanadamu, Biblia inasema na wafanye nini? Walaaniwe. Amtegemeaye mwanadamu alaaniwe. Lakini walioweka matumaini yao katika Bwana, Biblia inasema hata watakapopita katika bonde la mauti hawataogopa mabaya. Hata watakapopita katika bonde la mauti hawataogopa mabaya, kwa sababu Bwana ni kinga yao na ngome yao. Siku ya maovu Bwana atawaokoa. Hey, haleluya! Sema amen. Zaburi ya 103, in Psalm chapter 23, the Bible says, the Lord is my shepherd, I shall not want. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lay down in green pastures. He lead me beside the still water. He restored my soul. He led me in the path of righteousness for his name's sake. Yeah, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my heart. You anoint my heart with oil.
Anointed with the oil of God. My cup ran over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of Lord forever. When we dwell in the house of God, we are blessing because the goodness and His mercy, they follow us every day. They are with their goodness and their mercy, they are with us always. You and I, we must surrender our lives in Jesus Christ. You cannot find any other things without Him. Huwezi ukafaulu, huwezi ukafikia mafanikio kama hautakubali kujipeana kwake. Mwimbaji akasema, ninaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, turehemu. Huyo ni Musa wakati aliondoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Mungu alimwambia eti nitakupelekea malaika kutembea nawe. Na wewe naye akasema kama ni mambo ya malaika, usipoenenda nasi usitutoe hapa, nasi hatutoki hapa. Kama unahitaji kufanyikiwa mafanikio halisi, work with God, tembea na Bwana. Hey! Atafanya njia pasipokuwa na njia juu ya maisha yako. Hatakutengeneza, hatakuwezesha, hatakuinua. Lakini utakapokubali kufanya nini? Kutembea pamoja naye. Usipoenenda na Bwana huwezi ukafika mahali. Kazi yako usipoenenda na Bwana haiwezi kufika mahali. Biashara zako usipotembea na Bwana haziwezi zikafaulu. Chochote utakachokifanya, tembea na Bwana. Wacha maisha yetu yaweze kuwa mixed pamoja na yeye. Kama bado ulikuwa unayategemeza maisha yako kwa mambo mengine, ninakuletea shauri, nimekuletea habari njema ya kwamba hautafika mahali usipotembea na Bwana, lakini utakapotembea naye, hiyo ndiyo habari njema, utaweza kufaulu na kufanikiwa na kunawiri, kwa sababu wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mbarikiwa. Wakati utakapopiga hatua na Bwana, wewe ni mbarikiwa, wala hakuna pepo. Haya tunahubiriwa kila siku eti kuna mapepo za nyumbani za ushago zinakufuatilia, haziwezi kufanya chochote unapokuwa katika Bwana, unapotembea na yeye, anakuzingira mbele nyuma. Bwana yu pamoja nasi siku zote. Amesema, sitawaacha kamwe, sitawaacha kamwe, mimi ni pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Mimi ni pamoja nanyi hata ukomo wa maisha, hata mwisho wa ulimwengu. Bwana anatembea na wewe. Sema haleluya. Pray in the mighty name of God. Bwana anatupenda, Bwana anatupenda, anatuthamini, anayahitaji maisha yako aweze kuyafanya Kuwa maisha ambayo ni maisha mazuri, maisha yenye kuvutia. Hatujaumbwa tuhangaike sisi, hatujaumbwa ili tuweze kuwa katika maisha ya tabu, bali tumeumbwa tuweze kumiliki, tuweze kumiliki ulimwengu na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Ulimwengu na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu. Ndiyo maana na sisi tuna rights kwa kila utajiri uliomo katika dunia. Benki zote ni zake, fedha na dhahabu ni vya Bwana, na sisi ni wanawe. Haleluya! Mbona unakata tamaa ndugu yangu, dada yangu, mbona unafadhaika? Habari njema ni kwamba kubali kutembea naye, kubali kupiga hatua naye, utakuwa mshindi zaidi ya washindi, utakuwa mwenye nguvu zaidi ya wenye nguvu, utafaulu maisha bila shaka. Mwaka huu hautaisha jinsi ulivyo, mwaka kesho utakuwa kwa viwango vingine. Na sijakuja kuwaambia ya kwamba katika Bwana ni nini? Ni salama pekee. Ndiyo tutakutana na mengine, ndiyo tutakutana na milima, lakini walio na Bwana wanashinda. Tunapanda milima, tunashuka mabonde, tunapanda milima, tunashuka mabonde, na kokote tunakopita tunazidi kushinda. Haijasemekana ya kwamba waliomo katika Bwana zoruba ama mawimbi hawatapatana naye. Biblia inasema hata katika mawimbi, hata utapita kwenye mito haitakusomba, hata utapita kwenye vilimi vya moto hautachomeka. Ndiyo tutapita kwenye vilimi vya moto, ndiyo tutakumbana na majanga, ndiyo tutakumbana na maradhi, lakini kwa kila jambo sisi tunazidi kuonekana washindi. Wamtegemeao Bwana, wamtumainiao Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hautikisiki daima. Walio katika Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawatikiswi na chochote. Ni wajasiri zaidi ya wajasiri, ni wenye nguvu zaidi ya wenye nguvu. Magonjwa yanakuja tunayakemea, umaskini unakuja tunakemea, na mengine yanakuja tunakemea, vikosi vinakuja tunakemea, mashimu feke tunakemea, na tunazidi kutabasamu na kuonekana sisi ni washindi. Hivyo sasa habari njema imetujia kutuambia nini? Inatulazimu kutembea na Bwana. Hey, haleluya! Huwezi ukaweza kuyamudu maisha yako mwenyewe. Maisha yako huwezi ukayamudu peke yako binafsi, huwezi ukafaulu. Haiwezekani, haiwezekani. Hey, wacha nikwambie, na labda unaweza kupiga hizo njia za kichochoro, hizo machorochoro, hizo mnasemanga tini za kuchora chora, ukaweza kufanyikiwa, ndio, lakini mwisho wa hayo mafanikio Biblia inasema ni machungu kuliko subira, ni vichungu kuliko subira. Lakini machache ambayo yamo ndani yake Mungu, hey, haleluya, yanakwenda yakiinuka mdogo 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 mdogo. Tuwe waaminifu kwa Bwana, tuwe waaminifu kwa Bwana. Maisha yetu tuyategemeze kwa Bwana, tufanye vyote tuifanyavyo tukijua ya kwamba Mungu ndiye baba yetu, nasi ni wanawe. Mungu ni baba, nasi ni wana. Wanaheri wale wote wamtegemeao Bwana, Bwana akawe makimbilio kwa wao. Biblia inasema wanafananishwa na mti uliopandwa kando ya mto, hata kiangazi ilipovamia nchi, Hata kiangazi itakapokuwa kubwa ama nyingi, hataweza kutoa matunda yake, ataweza kutoa matunda yake kwa nyakati na kwa majira yake. Wale ambao wameweka matumaini yao kwa Bwana ni kama mti uliopandwa kando ya maji. Wewe umetegemea nani? Makimbilio yako ni nani? Maisha yako umeyajenga juu ya mwamba ama juu ya mchanga? Maisha yako umeyategemeza nani? Yategemeze Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Tafadhali, nimekuja kukuambia hivi karibuni maisha haya yanaweza kuwa yasikuweko tena duniani. Sisi ni wapitaji. Wacha kusema ati ukule uvunje mfupa bado ngali na meno. Hiyo meno kuna siku takuwa kibogoyo. Unasema wacha ule ujana, unajidanganya bure, unajidanganya bure. Tamaa za mwili wa dhambi hazina mwisho. Tamaa za mwili wa dhambi hazina mwisho. Heri kujitegemeza kwa Bwana, heri kumkimbilia Bwana. Hey! Uzinzi mwisho wake ni vibaya zaidi. Usipougua maradhi ambayo yanatokana na tendo la ngono, basi mwisho wa hayo ni hukumu ya milele. Unapojitegemeza kwa uwezi, unaibia kila mtu, mwisho ni moto, kwa sababu Biblia inasema wezi na wanyang'anyi, waabuduo sanamu, wazinzi, wachawi, wanyang'anyi, wenye wivu, wenye hasira, wenye matukano, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kibiriti siku mchana milele. Haleluya! Lakini matunda ya Roho ni upendo, ukweli, uvumilivu, utu wema, fadhili. Hey, nayo ni bure. Haleluya! Ni bure, ni bure, ni bure, ni bure. Mbona unatoa fedha zako kwa mambo ambayo hayakusaidii? Changaa ni fedha, huwezi ukakunywa changaa ya wenyewe kama hujalipia. Kama ni balozi tax inaitwa Tusker, Tusker Light ama Tusker what? Braruni na hizo zingine, hizo vibao. Kuna mizinga zingine inapata ni takriban 100,000, 200,000 Kenya shilling. Familia inakufa njaa, lakini unanunua pombe ya gharama kubwa. Unazini, unatoka hapa unaenda kuzini Mombasa, wengine wanaenda Kisumu, wengine wanaenda sijui wapi Eldoret. Wengine wanatumia mapato yao kwa mambo ambayo ni ya upumbavu, na anajifurahisha, anasikia eti ni furaha kwa masekundi, lakini wacha nikwambie, mwisho ni vibaya zaidi. Ni vibaya zaidi. Mtegemee Bwana, upee maisha yako, utafanyikiwa zaidi, utaendelea zaidi, utainuka, utanawiri, hata wa uzao wako wataweza kuwa wenye kubarikiwa. Leo hii tunazaa watoto wanageuka majangili. Unamwambia mtoto akusikia amekuwa mtukutu, ni kwa sababu matendo yako hata wewe kama mzazi ni mabaya. Unazini mbele ya mtoto, unakunywa pombe, bangi na vinginevyo mbele ya watoto, na kesho unafikiria huyo mtoto kufanya nini? Atakuiga, atayaiga yale ambayo amekuona ukiyafanya. Wala mtoto hafundishwi, mtoto anasoma. Ukimwambia usifanye hiki lakini wewe unafanya, ni kama unamfunza mara tatu. Wacha kufanya na yeye hatafanya mara tatu. Hey! Na mambo mengine ambayo nimeyazungumzia siku zilizopita, wazazi wengine wanawaroga watoto wao wenyewe kwa vinywa vyao, matusi ambayo ni ya ajabu. Unapomtusi mtoto wewe ni mjinga, unafikiria atakosa kuwa mjinga. Kinywa cha mzazi kinaleta laana na kinywa cha mzazi kinaleta baraka. Unapomtusi mtoto wewe ni pumbavu, mjinga, umbwa wewe, atakuwa umbwa siku moja.
Na utaona vinywa vyetu ni vya kuwabariki watoto wetu, vinywa vyetu ni vya kuwabariki tuliowazaa, sio vinywa vya matusi na matukano, sio vinywa vya kuwalaani tuliowazaa. La hasha! Kinywa cha mwanadamu kina nguvu juu ya kiumbe kizio. Hey! Wengine wanafikiria labda uchawi ni hivyo vitu ambavyo wanakwenda kuchukua sijui ni Tanzania ama wapi ama Ukambani, eh? Hata kinywa chako kinaweza kikamroga mtu. Unamwambia mtoto hautafaulu wewe, wewe ni punda. Unamwita mtoto punda. Hivi unajua punda inakuanga na akili? Na kesho unategemea kutokea mtu fulani katika maisha yake. Haiwezekani. Punda kazi yake si unaijua? Vinywa vyetu ni vya kuwabariki watoto wetu. Vinywa vyetu ni vya kubariki watu wa uzao wetu. Vinywa vyetu ni vya kubariki wengine. Unamlaani mwingine, kwani wewe ndiye kamuumba? Unamwambia hatafanikiwa, mbona asifanikiwe? Hey, wacha wivu, shughulika na yako, fanya kazi kwa bidii. Ambia Mungu, Bwana, unapowabariki wengine na mimi usinipite. Unapowabariki wengine na mimi usinipite. Mbona unaona makosa ya wengine lakini makosa yako huyafikirii? Unawahukumu wengine. Umepewa na nani kazi ya kuwahukumu watu wengine? Umepewa na nani huo ujasiri wa kuwahukumu watu wengine? Biblia inasema usikione kibanzi kilichomo ndani ya jicho ya nduguyo, bali ulifikirii boriti lililomo katika jicho lako. Kakiondoe hicho kiboriti katika jicho lako, hivyo utaona vyema na jinsi nzuri ya kuweza kumwondoa kibanzi nduguyo katika jicho lake. Yesu alikuwa anajaribu kutufunza nini? Haina haja kumhukumu mwingine wakati mambo yako yamekushinda. Haina haja kusema eti fulani ni mwenye dhambi na wewe hata hujui kuutumia ulimi wako. Mungu anahitaji tuweze kuombeana. Hiyo ndiyo kazi ametuachia. Kazi moja tumeachiwa ni ya kuwapenda jirani zetu. Tupendane sisi kwa sisi kama alivyotupenda. Amesema, ninawaachia amri mpya, pendaneni ninyi kwa ninyi kama nilivyowapenda. Ombeaneni ninyi kwa ninyi kama jinsi nami ninavyofanya. Mungu alibariki neno lake. Mungu awabariki nanyi nyote kwa ajili ya kutupea sadaka ya kututega sikio kiasi hicho. Asanteni sana. Rehema ya Bwana na fadhili zake zikazidi kuenenda nanyi siku zote za maisha. Wacha tukomee hapo tukiomba kwa ajili ya wote ambao wameweza kujipea na nafasi ama wametupea na nafasi ya kuweza kuwana nasi kwa muda huu wa neno la Mungu. Tuwaombee baraka, tuwatamkie baraka na tuwatamkie kibali na hata mafanikio, kwa sababu hiyo ndiyo kazi. Lakini ndugu zanguni, ukweli ni kwamba Yesu yuaja. Jesus come back. Jesus come back. Inatubidi, inatufaa kuyatengeneza maisha, kuyaandaa maisha, kwa sababu kisha haya maisha tunayoyaishi leo, kuna maisha mengine matarajiwa. Tunayatarajia maisha mengine ambayo ni maisha ya milele. Kama umetenda mema, sehemu yako ipo katika uzima wa milele. Kama umeyatenda maovu, vivyo hivyo sehemu yako ipo katika hukumu la ziwa la moto litakao wala wale waliomtegemea shetani ama wamemkana mwana wa Mungu aliyepelekwa kwetu.
Wacha tuombe na tuamini. Even Father, we thank you. God of glory, we glorify your mighty name. Today is another chance, God, to be before you. To do your will and God, to be your witness for this kingdom. This is our assignment. This is our homework. God, for all believers to preach the gospel of Christ for the whole world. And kila atakayeamini asikose kubatizwa katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani yako iwane na wote tulioanza na wao. Amani yako iwane na wote tumeweza kutamatisha na wao. Neema na kibali vikazidi kuonekania. Waponye magonjwa kwa wale wanaosumbuliwa na maradhi, uweze kuwaponya magonjwa ya roho na ya mwili. Wengine walikuwa ni waamini wazuri, lakini walipokumbana na shida za ulimwengu wakaweza kushindwa kuendelea na safari. Neno habari njema limekuja kuweka nguvu na kuwatia moyo ya kwamba bado matumaini yapo. Muti ujapokatwa bado kuna matumaini ya kuchipuka na machipukizi yakawa miti mikubwa. Asante Mungu Baba kwa kuwatenda mema na kuwaimarisha wanao, wakubwa kwa wadogo, baraka tele zikaweze kumiminika kama mvua ya vugu. Ni katika jina takatifu, jina la Yesu Kristo Bwana wa Mungu tunaomba na hata tuamini. Amen. Amen. May God bless you. May God keep you.